Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillahi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albusi wanniqami. Al-Imam al-Busiri katika kueleza mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema abana mauliduhu, yalitandua, yaliweka wazi, yalidhihirisha mauliduhu, yale mazazi ya Mtume au ile sehemu alozaliwa Mtume, antibi unsurihi, na uzuri wa asili yake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ile namna alivyozaliwa iliwafahamisha watu ya kuwa huyu asili yake ni mzuri, tumbuko lake ni mzuri, wazee wake ni wazuri. Kwa namna alivyozaliwa tu, alikuwa haitaki habari kuambiwa huyu ni nani, kule kuzaliwa kwake tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulida makhtunan maqtu'a surra. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amezaliwa ile hali ya kutahiriwa tayari, amekatwa kitovu chake. Rafi'an tarfahu ila sama, angalia mbinguni. Wadhi'an yadayhi ala al-ardhi, mikono yake ameiweka kwenye ardhi. Malaika walihudhuria, wake wema walihudhuria, huril aini walihudhuria. Fahadharat bitawfiqi llahi sayyidatu Maryamu wa ma'ahuma min alhuril ain man qasama Allahu lahu min asharafi bilqismati wafiya. Wakahudhuria. Al-Imamu Ali al-Habshi akwambia bitawfiqillah, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Maana yake kama alijua kuna watu watauliza walihudhuria vipi, bitawfiqillah. Je, waipinga tawfiqillahi? Kama waipinga basi alihudhuria nani? As-sayyidatu Maryamu wa sayyida. Na haya masala yako wazi, si wakati wa kueleza kwa kuwa walihudhuria, na ukitaka enda kasome Al-Minahul Makkiya utaiona cha Ibn Hajar al-Haytami namna gani ameeleza na ahadith. Sayyidatu Maryam wa sayyidatu wa ma'ahuma min al-huril ain, huril ain pia walihudhuria alipozaliwa Mtume. Wacha malaika, wacha anwari zilohudhuria. Sasa namna alivyozawa Mtume, na huku nyuma mamake akasema sikupata uchungu wa Mtume tangu mimba yake mpaka kumzaa kwake, hauna uchungu nilioupata, sina dhiki nilizo, la tashku alaman wala ilala, hashtaki alam wala illa yoyote. Hasa hayo yote yatuambia huyu ni nani anaozaliwa. Wacha ile sehemu aliozaliwa, alizawa Makkatul Mukarrama, ni sehemu tukufu. Sasa alivyozaliwa Mtume, Al-Imam al-Busiri akwambia abana mauliduhu, iliweka wazi antibi unsurihi, kwa huyu asili yake ni tukufu. Huyu si kijana wa kawaida, huyu atoka katika asili nzuri. Asili nzuri yenyewe ni ipi? Ni ile ambayo kwamba ilitajwa hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aruhu min adamin wa ila abihi nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha habadha iqdu su'dadin wa fakharin anta fihi al-yatimatul sallallahu alayhi wa ala alihi. Mtume alimuhifadhia ile asili yake. Hafidha ilahu, Mwenyezi Mungu alihifadhi karamatan li Muhammad, kwa kumheshimu Muhammad, abaahu, aliwahifadhi wazazi wake, wakawa hawana zina, hawana uchafu, hawana illa, mpaka mwenyewe akasema kharajtu min sifahi la min nikah, haradtu min nikahi.
La min sifahin, nimezaliwa mimi, sikupatikana kwa zina, sikupatikana kwa haramu. Min ladun Adam, tangu wakati wa Nabii Adam, ila an waladani abawaya, mpaka wazazi wangu wakanizaa. Wataqallubaka fi sajidin. Kwa hivyo inaeleza utukufu wa kizazi cha mtumi kwa namna alivyozaliwa mtumi. Mwenyezi Mungu aliitunga ile nasaba yake mpaka ikafika kwa Hashim, mpaka ikafika kwa Abdul Muttalib, mpaka ikafika kwa Abdullahi, mpaka akazaliwa bwana wenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya tiba mubtada'in minhu, ni uzuri uloe, manake ni uzuri sana wa mwanzo wa mtumi na mwisho wa mtumi. Tangu alipoanza kuumbwa mtumi, kabla hajaumbwa mtu, mtume ameumbwa, hakuja kiumbe kilichoumbwa. Kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum ya Jabiru au inna awwala shay'in khalaqahu Allah qala ya Jabiru inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyika. Ndo huo ya tiba mubtada'in, alianza huko kuzuri, ikahifadhiwa minhu wa mukhtatami, mpaka mwisho akaja akazawa yeye mtumi mzuri wa wazuri. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni wazuri kwa baraka ya mtumi mzuri sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtumi kama huyu akiingia katika moyo wako, moyo utakuwa mzuri. Ukiingia kwenye macho yako, macho yatakuwa mazuri. Akiingia kwenye masikio yako, masikio yako yatakuwa mazuri. Miti aloipanda mtumi ilikuwa mizuri, majabali aliyoyapanda mtume ilikuwa ni mazuri, mji alokaa mtume ulikuwa ni mzuri, na wewe ukimweka mtume utakuwa mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wazuri kwa baraka ya mzuri sallallahu alayhi wa sallam. Wal afwa minkum.
Sallu ala habibikum